Okay, ni siku nyingine ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo tunaye Askofu Paul Macha. Nafikiri ni maarufu sana Arusha na huenda ushawahi kumsikia sana. Ni miongoni mwa watu maarufu sana hasa kwa kipindi cha nyuma kutokana na aina ya shughuli ambazo walizokuwa wanazifanya. Macha bana, kwa kipindi cha nyuma aliweza kuhukumiwa zaidi ya miaka 4 gerezani, na vitu vilivyopelekea mpaka akahukumiwa ni kutokana na kufanya ujambazi. Alishafanya ujambazi sana kipindi cha nyuma, na kuna matukio mengi tu ambayo yeye atatusimulia hapa tutayafahamu. Lakini sasa hivi yuko kwenye huduma za kiroho, amefungua kanisa lake liko hapa na tayari ameshalinunua kama unavyoona hapa, ndio sehemu ambapo anatoa huduma. Lakini mpaka sasa hivi ana makanisa mengi zaidi ya 80. Na hayo na mengine mengi kubalikana sisi kwenye Ayo TV kutueleza mkasa mzima ulivyokuwa mpaka hapa alipoamua kufikia kwenye hatua hii.
Tunashukuru Mungu ametupa neema siku hii ya leo pia niweze pia kusimama na wanayeniona nikitoa ushuhuda huu, kwani aliye na mwana anao ushuhuda.
Majina yako halisi unaitwa nani? Kwa sababu ukitaja tu Askofu Macha kwa Arusha nzima au hata nje ya Arusha, watu wengi wanafahamu kutokana na historia yako ya nyuma ya matukio uliokuwa unayafanya.
Kwa jina kamili mimi ni Bishop Paulo Jonas Macha. Na pili, kwa jina ambapo nilikuwa naitwa hiyo miaka ya nyuma walikuwa wananiita Kirinyaga. Nilikuwa zaidi nimekaa sehemu za Kenya tukizunguka kufanya matukio mbalimbali. Lakini ninashukuru Mungu kwamba niliwahi pia kutoa ushuhuda kwamba na magazeti yakaandika Macha kutoka ujambazi hadi kuwa mchungaji. Ni siri ambapo pia kwamba wengi hawapendi kuisema, lakini ninaamini ushindi wangu nilionao ni ninapotoa ushuhuda kuwaeleza watu. Na nisiposema basi shetani huwa naye ananyemelea kuweza pia kutaka kuturudisha nyuma. Haswa kama sasa hivi kweli kumekuwa na tatizo, ninaona sana katika utumishi watu wengi wanavyoenda sasa hivi, wengine wanafanya mambo yale yale kama watu ambao pia hawajamjua Kristo. Lakini ni shukuru Mungu pia Ayo TV kwa kunitembelea katika kanisa ambapo nilioko hapa. Mimi kama askofu sasa wa kanisa la Jesus Calling Mission International, ambapo tulipata kuanza huduma rasmi mwaka ile 2004, ndio nilianza kufungua kanisa la kwanza hapa makao mapya. Lakini kabla ya hapo pia nilifanya huduma ya uinjilisti kwa muda kama miaka 12. Kuanzia mwaka 90 niliweza kuanza uinjilisti wa kushuhudia watu nyumba kwa nyumba. Lakini mimi kwa asili kabisa nimefungwa mwaka 84 mwezi wa kwanza. Mimi ndio nilifungwa gerezani na nikaanza kutumikia kifungo cha miaka 30. Nilifungwa kwa kosa, tuliiba kama gari mbili. Nilikuwa na kesi 12, lakini katika kesi zote kesi mbili ndio zikanifunga miaka 15 15. Kwa hiyo nikaanza kutumikia katika gereza la Lukaranga Moshi, ndio nilikoanza hapo 84 nikiwa. Lakini katika kazi yetu sisi ni watu ambapo waizi wa magari walikuwa na umoja sana, wana umoja kuliko hata huku kwenye makanisa yetu ya kiroho. Makanisa ya kiroho unaweza kukuta mchungaji na mchungaji wanagombana, maaskofu kwa maaskofu hawaelewani. Lakini kwenye kazi ile mimi niliona kwa watu wa mataifa haswa waizi wa magari tulikuwa tuna umoja. Kwa hiyo mimi kufungwa tu ile 84, mara moja walikuja wenzangu wakatufata gerezani. Kitu cha kwanza walimuona dokta wa Bwana Jela. Kwa hiyo dokta wa Bwana Jela wakasema, wakatoa fedha, akaweza kwamba nikaandikiwa special diet kwamba huyu mtu haruhusiwi kufanya kazi yote.
Kwa hiyo nikapewa pia, nikawa nyapara. Kwa hiyo wakanunua mkanda, alafu nikaandikiwa kitanda, nikaandikiwa special diet, nikaandikiwa pia kuwa kwenda kutazamwa afya kila Ijumaa tunapelekwa KCMC kukaguliwa afya. Lakini kule niko ndani gerezani, lakini bado ninawasiliana na waizi wenzangu. Niko ndani lakini bado tunaiba. Unachora plani. Na pili, katika wakati ule waizi wanayeiba hapa, yani sisi waizi wa hapa Tanzania hatuibi hapa. Tuko tunaenda kuiba Kenya, tunatengeneza laini ku Kenya, na wa Kenya tunawapa ramani ya hapa. Ndio jinsi tulikuwa tunafanya katika uwizi wetu. Kwa hiyo kwa njia hiyo mimi nilipata namna ile, nikawa nimeandikiwa kitanda, na pia kila saa 4 asubuhi unapata bakuli ya supu na nyama, maziwa. Kwa hiyo kule ndani ya gereza mimi niliona kwamba hakuna sheria inaweza kubadilisha dhambi isipokuwa Yesu anaweza kubadilisha dhambi. Kwa hiyo tulikaa pale, lakini mwishoni baada ya kama miezi 6 naenda miezi 8 ikatumika kama rufaa, kukata rufaa. Kwa hiyo mimi nilihamishwa gereza la Lukaranga nikapelekwa Maweni Tanga. Na Maweni Tanga katika rufaa ile ilirudi kwamba nimepunguziwa miaka 10. Nikakaa pale kama miezi 6, nikatolewa Maweni Tanga nikapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Basi Ukonga nako nilipofika pale tulipunguziwa tena, wale walifanya mpango tena rufaa bandia tena nikapunguziwa miaka 10. Kwa hiyo nilitoka pale tena tukaenda sasa gereza la Kibaha Ubenazomozi, gereza wanaita Mwidu hapo. Basi pale nilikaa na nikawekwa kwenye genge la kupasua mbao. Na hapo sasa nilikuwa nimeshatumika miaka 3 na miezi 6. Basi 88 mwezi wa 3 ndipo sasa nikiwa tuko ndani muda wa saa 2 tunafanya sala. Hapo ndio nilikutana sasa na maombi ya nguvu, na ndipo nilijua gerezani wanafanya maombi. Gerezani wanafanya maombi haswa mpaka watu wanaombewa, hata maaskari wenyewe wanaombewa wakiwa kwa nje kule. Kwa hiyo hapo nilikutana na huyu ndugu anaitwa Siame, ambao ndio baba yangu wa kiroho. Yeye ndio aliyosababisha mimi niokoke. Ni mfungwa mwenzangu, amevaa combat kama mimi, lakini aliweza kuniambia kwamba nitakuombea na utaacha hii bangi, utaacha sigara. Kwa hiyo alifanikiwa kuniombea na akanipa agano jipya. Hii niliona pia ni fursa nzuri sana kwamba watumishi wa Mungu tuwe tunaenda magerezani na kupeleka Biblia. Watu wanasoma kule ambao pia watabadilika. Nilitoka hapo basi, baada ya kuombewa niliweza kuona nimeacha sigara basi, na akaniongoza sala ya toba. Aliponiongoza sala ya toba nikiwa gerezani, basi nikasikia ile sauti ikiniambia, Paulo, Paulo, wewe umejaribu, umefungwa kwenye gereza, umetumia rufaa bandia, lakini na sasa umepanga kutoka gerezani, lakini ukienda nje utaenda kufa, hutapona. Basi nikaanza kurudishwa matukio ya nyuma. Nikaoneshwa kijana mmoja ambao tulifanya tukio moja kubwa pale Kiborloni, ambapo kuna wizi ulitumika, alafu jamaa mmoja akapigwa risasi akafa, na sisi tukakimbia hilo tukio hilo ambao na tulipora pesa pale. Kwa hiyo nikaoneshwa lile tukio, huyu bwana alikuwa anaitwa Kadogo, alipigwa risasi akafa. Lakini nikaoneshwa pia tukio lingine ambapo tulilolifanya Dar es Salaam, ambapo kijana mwenzetu yeye alivaa nguo akavaa kama masista, Alafu amebeba begi, amevaa na msalaba, rosari ile. Tukaingia tukapora kwenye duka fulani. Lakini wakati tunapanga kutoka alichelewa kidogo. Kwa hiyo sisi tukawa tumekuja na gari ile tumchukue hivi, tukakuta yeye yuko ndani. Tuliporudi kwenda kujificha pembeni, kumbe yule aliyoporwa yule muhindi akapanda juu akaanza kurushiana naye risasi. Kwa hiyo akapigwa risasi akaanguka. Kuja kuangaliwa akakutwa ni mwanamme, sio sister kama ilivyokuwa imeonyesha, amevaa zile nguo. Nikaonyeshwa hilo tukio, nikaambiwa sasa hivi unapaswa uokoke. Unapaswa uokoke, bila hivyo utakufa. Basi nilipiga magoti nikaongozwa sala ya toba pale. Na baada ya kuongozwa sala ya toba ni 88 mwezi wa 3. 88 mwezi wa 3, 88 mwezi wa 5 ndio nilikuwa namaliza namba. Kwa hiyo namaliza namba pale tayari nimeokoka. Kwa hiyo nikalipiwa warrant, tukaletwa mpaka Dar es Salaam, nikapanda treni nikaenda mpaka Moshi 88 hiyo mwezi wa 5, nikakaa nyumbani pale. Nilipofika nyumbani ikapelekwa ripoti kwa mchungaji. Eneo moja wanaita Old Moshi Kikarara. Mchungaji aliponiona akasema huyu anapaswa arudishwe kundini kwa sababu amefanya matukio mengi. Kwa hiyo nilifanywa siku ya Alhamisi, ilitangazwa, nikarudishwa kundini, na watu wengi walijaa sana kwenye ile siku. Na 88 mwezi wa 6 ndio nilibidi sasa nije Arusha kwa dada yangu hapo Kijenge. Nikarudishwa hapo na nikaanza mafundisho ya kipaimara kwenye kanisa la Kilutheri hapo Kijenge. Nilikaa hapo kuanzia mwezi wa 6 hadi wa 12, nikabarikiwa mafundisho ya kipaimara pale. Nilipopata yale mafundisho ya kipaimara, basi nikiwa nimeokoka, nikawa naendelea na masomo, ninaanza kukaa na kushuhudiwa 89, nimeanza 89 ndio nikasikia sauti ikiniambia njoo mlimani kwenye maombi. Ndio nilipoanza kujua mlima Kijenge. Nikaanza kupanda mlima Kijenge kwa ajili ya maombi pale. Nikaanza kufunga siku 3, nikawa naongozwa na watumishi. Ndio sasa nikaanza kuona badiliko. Badiliko linaanza kutokea mbele yangu. Hiyo ni jinsi sasa nilivyokujikuta nimeokoka sasa. Na nilipokaa pale nikawa na watumishi wengine kwenye mlima, ninapanda nao mlimani, nikawa naenda nao, na ndio siri ya mimi kuinuliwa mpaka leo. Kwa hiyo sikupata, pamoja na kupata wale watumishi walioniongoza, lakini sikupata baba wa kunilea sana. Maana baba yangu alikuwa ni ule mfungwa alioniongoza sala ya toba gerezani.
Na kipindi hicho ambacho ulichokuwa unaanza kufanya uhalifu wa wizi wa magari, ulikuwa na umri gani? Yaani kwa kipindi ambacho umeanza ujambazi.
Da, hii tulianza ukora ukora. Kwanza mimi nimesoma shule ya msingi Msaranga. Nimeanza darasa la kwanza mwaka 68. Kwa hiyo tuliendelea namna ile kufika darasa la 4, tukawa tumekutana na kundi hapo Kiboriloni, likaanza ukora wa kupora vitu vidogo vidogo, mara pochi za kina mama, kuiba vitu kwenye maduka viliwekwa kwenye nini hivyo. Nikaendelea nikaanza utoro, hatuendi shuleni, hatu nini, tukawa hivyo. Tulianza ukora wa namna hiyo. Kwa hiyo hata mama akawa anatupiga sana. Tunapigwa lakini bado tunaenda na mimi tunadanganya hivyo. Nikasoma kwa shida shida hivyo mpaka tulipokuja hii mwaka 72. 72 tukosa hivi tunaiba hivi, nikakutana na kundi la vijana wengine ni wakubwa. Hao walikuwa na uwezo, ni watoto wa matajiri. Kwa hiyo tulianza nao, wao wakawa wanatufundisha kwenda sasa kuiba vitu vikubwa vikubwa. Tumeiba mengi, lakini sio magari tu. Tulikuwa tunaingia hata kwenye magereji, tunafungua magari. Kuna wakati kama gereji fulani tulifungua kama Kuna gari ilikuwa pale zina tairi mpya, injini tunabadilisha, zinaenda zinauzwa usiku, na tulikuwa tunafanya kazi na matajiri, watu wenye uwezo. Na hiyo tuliweza kuiba magari, tuliwahi kuiba mpaka kwenye gari ya mkuu wa mkoa wa Moshi. Tuliwahi kuiba na tukapita na tukapata escort tukaenda. Ninasema hayo kwa sababu sasa hivi mimi nimeokoka, ni Bishop Paulo Macha, nimeacha hayo. Lakini kuna pia katikati huku katika jeshi la polisi kuna ambapo hawakuwa waaminifu, sio waaminifu. Tulikuwa tunafanya kazi nao, tunakodi makombati pia usiku, tunaenda kupora nayo na tunarudi hivyo hivyo, tunarudisha zile kombati. Kwa hiyo tuliweza kufanya vitu vya namna hiyo, vituko vingi sana.
Siku ambayo uliacha kabisa masuala ya ujambazi ilikuwa ni mwaka gani? Yaani baada ya wewe kutoka gerezani na kuacha kabisa masuala yote ya ujambazi na wizi, huo ukomo ulikuwa ni mwaka gani?
Ni mwaka wa 82, 82, 83 ndio tulifanikiwa kwenda sehemu za Kibosho Kindi. Tuliambiwa kuna gari imempeleka mkuu wa mkoa. Alikuwa yuko na nyumba ndogo huko. Kwa hiyo sisi tukaifuatia ile gari. Tulipoifuatia ile gari, wakati dereva anarudi kuja, ndio sasa sisi tukamfunga mwenzetu, tukajifanya ni jambazi, tuna pingu, tukamfunga pingu, tukamweka pembeni ya barabara, na sisi tumevaa combat za polisi na bunduki. Tukasema, tukaiona ile gari inakuja, tukaisimamisha, tukaambia tunaomba msaada, tumemkamata jambazi ambao amekuwa anatusumbua sana, tumekuja kumshika huku. Kwa hiyo dereva aliruhusu, akasimama, tukamchukua jamaa, tukamweka nyuma, tukamweka kule, na mimi nikakaa hapo mbele. Tunaondoka baada ya hatua 10 hivi, ikatoa bastola, tukamweka chini ya ulinzi, tukamfungua zile pingu, tukamfunga yeye, tukamfunga kwenye mti, tukaipeleka gari. Kwa hiyo lakini katika kulipana kidogo tulizulumiana. Kwa hiyo mmoja akaenda akatoa hiyo siri. Akatoa siri kwamba hizi gari imeibiwa hivi na hivi, imepitia Mombasa, tumeenda hivi na ilipata escort hivi na hivi. Basi ndio nikaja nikakamatwa 83. Tulikamatwa 83 kwa msaada wengine, ingawa kuna wengine hawajaokoka, sintawataja, ambao tuliweza kufanya hiyo kazi na walikuwa wanatupeleka, ni watoto wa matajiri sana. Basi kwa hiyo mimi nikafungwa, nikaekwa kwanza rumande kukaa mabusu. Nilikaa karibu miezi 8. Hiyo kutoka ndio 84 ndio nikahukumiwa kufungwa na mwenzangu. Tulifungwa kama miaka 15 15 katika kesi 12, hizo mbili ndio zikatufunga.
Turudi sasa, tumeona hayo yote ya nyuma ni kutufundisha au kutupa mwanga jinsi ulivyopitia mpaka hapo ulipofika. Sasa hivi tunaona una huduma ya kanisa ya kiroho ambayo unahudumia watu kwa njia ya kiroho. Una makanisa mangapi sasa hivi?
Makanisa ni mengi sana ninayo, kwa sababu kwanza nimekuwa nikitengeneza watumishi. Mimi ninakuwa nao, ninamshukuru Mungu amenipa neema hiyo ya kuwafundisha vijana na hata wengine kutoka ulevi, ninawabadilisha na wanakubali, na tunawafundisha na tunawasimika. Nimewahi kusimika kama timu ya wachungaji zaidi ya 40 na wakasambaa kwenda kwenye makanisa. Tumewahi kusimika wengine zaidi ya 20 nao wakaenda katika makanisa. Wamefungua makanisa sehemu mbalimbali sana. Ingawa sio yote yamekuwa yako chini yangu, lakini nimefanyika kuwa baba kwao. Na ndio maana hata jina Macha limesikika sana kwa sehemu nyingi, lakini ni kwa sababu pia nimekuwa serious na huduma. Nimekuwa serious na huduma sana baada ya kujua mahali nilikotoka. Natamani hata nifanyeje nimtumikie Mungu kwa kiwango cha zaidi, haswa nikikumbuka jinsi nilivyofanya matukio mabaya. Na ninamshukuru Mungu katika matukio haya. Pia kuna watu wanasema hakuna uganga, lakini mimi niseme kwamba Mganga yupo, waganga wapo, kwa sababu mimi nimeenda kuzindikwa kwenye kaburi. Ninawekewa yani kinga, hata ukipita hivi uonekani. Na ni kweli nilizindikwa kwenye kaburi, nikalazwa, nikafunikwa shuka nyeupe, nilikaa kwenye kaburi kama siku tatu. Siku tatu ukiwa umefunikwa, alafu imechinjwa kuku inazunguka juu, alafu na upembe unazunguka kwenye kaburi, sehemu za Lushoto huko juu milimani huko. Kwa hiyo nilifanya ile kazi na kweli tumeifanikiwa kuiba, hauonekani. Hata kama askari wanakuja kufuata, tayari kuna jinsi unasikia tu machale yanakucheza, unakatiza hivi, wakija huoni mtu. Kwa hiyo hiyo nilisema waganga wa kienyeji wapo, lakini wameshindwa tu kwenye jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wanasalimu, wanaweka tunguri zao chini. Na ndio maana nimekuwa nimewashika sana wachawi. Wachawi nawashika, saa ingine nakamata, naenda kwa nyumba, napasua vibuyu vyao na vichoma moto. Nimeshika kwa hiyo. Lakini ni baada, ila huko nyuma watu wanayesema tu hamna, ndio maana hata Musa alipoambia na Mungu, bwaga ile fimbo iwe nyoka. Farao naye aliita wachawi na waganga, nao wakafanya hivyo kwa ile fimbo yao, nao wakafanya fimbo zikawa nyoka.
Kwa makanisa yako umesema kwa hapa, yani jumla yako mangapi ambayo yako chini yako?
Hapa mjini tuna wachungaji wengi sana. Tuna ambapo wamepita kwangu, tuna Pastor Pius Edward yuko kule kwa Idi, tuna Pastor John Limo yuko pale kwa Mrombo, tuna Pastor mwingine Sulemani yuko kule Murieti. Hapa tunaweza kusema makanisa kama 13, 14 hivi.
Tumekukuta kwenye hili. Hili ni la kwako mwenyewe ambayo ndo makao makuu au hivi?
Ndio, hii ni makao makuu, ni mwaka jana nimepapata hapa mwezi na nikaanza ujenzi mwezi wa 11 ndio tukahamia hapa. Kama hivi litakuwa sasa ni makao makuu ya hapa. Kwa hiyo nimejenga temporary ili tuweze sasa tunachora ramani, na hata juzi tarehe 27 mwezi wa 6 tulifanya harambee ya kwanza hapa. Nashukuru, na tutaendelea hivyo mpaka tuanze ujenzi sasa hapa pawe makao makuu. Jua saa ingine unakutana nao vijana wanatusaidia pia katika hilo, lakini tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa linaongelea habari ya milioni 80, lakini tumekaa tukaweka tu vizuri kwamba tutafanya hivyo jinsi yako. Mimi nimeokoka kabisa, tena nampenda Mungu, ingawa kweli kuna watu ambapo wanaharibu ushuhuda. Mimi nimeona kwamba, na ninawaomba sana wakae wajue kuna watu ni maaskofu, ni mitume, manabii. Siku moja niliingia mahali Golden Rose hapo, ninaingia kwenye kongamano fulani, lakini nikamkuta yuko jamaa mmoja ni mtumishi tu na kanisa, nakuta ameweka glasi hapo ina kama soda ya Sprite ameweka pembeni, lakini ni yule anayehudumia ni mshirika. Akaniambia, baba, mbona umemwambia huyu bwana asifiwe, kwani ameokoka? Kaambia hey. Akaniambia naona vanti iko kwa nyuma ameiweka hapa anakunywa. Sasa vitu vya namna ile ukweli si ushuhuda mzuri. Mimi nimeokoka tangu nitoke 88 mwezi wa 5 gerezani. Nimemfuata Yesu, ninampenda Yesu na siwezi kurudi nyuma, wala siwezi kunywa vilevi wala uasherati, uchafu wa aina yote sitaki, wala utapeli tapeli, kudanganya danganya watu. Hicho kitu pia sikitaki. Nahitaji pia niende mbinguni, nisihubiri mwisho nikakataliwa.
Una watoto wangapi, Pastor?
Mimi nina watoto wa 4. Na watoto nina Jacqueline, nina Jessica, nina Joshua, nina Sharon. Mimi baada ya kutoka gerezani pamoja na umri wangu nimekuja mwaka 90, mimi ndio nimefunga harusi. Maana kule wakati nikiwa hiyo ng'ambo ya pili huko walisema ukioa mwanamke anaweza akatoa siri zako. Kwa hiyo sikuoa, nilikuwa tu tumekaa hivi hivi kama bachelor mpaka nimefika umri mimi nimeoa, nina miaka 36. Mimi ninashukuru pia kwa Ayo TV ambapo ninatoa ushuhuda huu kwamba nina matukio ambao ninawaomba wale ambao sasa Wameamua kuokoka. Kuna mtumishi mmoja, yeye naye alikuwa anaiba magari, tulikuwa naye, lakini naye alikuja tukaokoka. Lakini cha ajabu ameokoka bado akawa anachukua magari. Anachukua magari ya watu hivyo hivyo, ananunua. Mara leo utamwona anatembelea hili, kesho anatembelea hili. Lakini baada ya muda tulijaribu kumuonya. Siku moja alikuja hapa mjini hapa, kuna store ilivunjwa, alafu kukaibiwa madini, lakini na ule bwana tulikuta yuko ndani. Lakini tulipokuja kufuatia tukakuta ni ule ule pasta. Tukamkuta ni ule ule pasta. Nimejaribu kumuonya lakini hamna. Ni mkoa fulani yuko, lakini tunamjua. Tunaomba pia wale ambapo wameokoka wasichafue jina la Yesu, wasichafue tena. Tumeamua kuokoka, hebu tumpende Mungu, tuwavute watu, tuwalete kwa Yesu, na si tena kuingiza huduma za kisanii ambapo nyingi zinafanya kazi na hata inasababisha jina la Mungu linatukanwa. Hicho kitu ninaomba sana. Na yule mtu nilijaribu kumuona mpaka sasa hivi yuko magereza. Yuko magereza sasa, ambao kulifanyika matukio makubwa. Ila mwanzo ukimuona ni mchungaji anahubiri vizuri sana. Kwa hiyo humu ndani kuna watu wanachafua jina. Tumeamua kuokoka. Kama mimi Bishop Macha nimeamua kuokoka, nikamfuata Kristo. Naomba na wengine wameamua hivi, tusichanganye tukasababisha neno la Mungu likatukanwa kwa mataifa. Sisi Yesu akatukanwa kwa ajili yetu. Tumeamua kuokoka, basi tumfate Mungu. Na mimi nimeona baraka za Mungu. Na pili, tusitoze watu fedha, tusiwatoze pesa, tuwaombee wale watu. Wakipona watarudi, watashukuru, watakupa hivi. Tusifanye injili kama biashara, hivyo vitu vya namna hiyo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka kwa jina la Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter pamoja na kwenye Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Kwenye kamera iko Baraka. Naitwa Godfrey Thomas Ngomba.